Unadhani ni maumivu kiasi gani inayapitia familia ya kijana Heri Bahati ikiwa imepita zaidi ya miezi miwili tangu kijana wao alipochukuliwa kwa nguvu na watu waliojifanya huenda ni wateja wake akiwa kazini? Juni 15, 2024 imebaki kuwa kumbukumbu yenye machungu kwa mke wa Heri Bahati mwenye umri wa miaka 38, baba wa watoto wawili, mkazi wa Usagara, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Kazi yake ikiwa ni ufundi wa kutengeneza vifaa vya umeme, ambaye anaripotiwa kuchukuliwa na watu wasiofahamika licha ya familia yake kutoa taarifa kwa vyombo vya dola na bila kuchoka kutembelea vituo vya polisi mkoa wa Mwanza na Geita. Kumbukumbu yenye maumivu zaidi ni pale mke wa Heri Bahati akikumbuka kuwa ameishi na mumewe kwa miaka 6 na kulea watoto wao wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mdogo akiwa na mwaka mmoja. Ila leo anabaki na kanda mbili zilizorejeshwa mara baada ya mume wake kuchukuliwa na wasiofahamika.
Mume wangu kwa mara ya mwisho alikuwa amevaa t-shirt ya pinki ya mikono mifupi, suruali ya jeans kijivu, ni mfupi sio mrefu sana, ni maji ya kunde, alafu ana mvi kidogo, na hapa katikati ya kichwa na kipara kidogo, na hana ndala wala nini, yuko peku tu, kwa sababu pale katika mvutano na wale watu waliomkamata aliziacha ndala, yuko peku.
Mumeo alikuwa akitegemewa na watu wangapi ukiachilia mbali familia yake ambayo ni wewe na watoto wawili?
Mamake alikuwa anamtegemea sana, hata ndugu zake tu alikuwa anamtegemea sana mume wangu, hata na mimi pia. Ameniachia pengo kubwa sana, ameniachia pengo kwa sababu kule ofisi yake ipo, shemeji yangu huyu ndo ananisaidia kwa kila kitu, kama ni sabuni, mahitaji mengine ya watoto, ananisaidia shemeji yangu.
Kwa kuwa mke wa Heri ndiye anayemfahamu zaidi mume wake kwa tabia, amewahi kusikia mume wake akilalamikiwa na jamii wanayoishi nayo.
Mume wangu kwanza sio mtu wa makundi, ni mtu ambaye akiwa kama hana kazi ofisini kwake anakuja ndani analala. Ikipatikana kazi namwamsha, anaenda kufanya kazi. Anakuwa yuko mumo ofisini kwake. Sio mtu wa makundi, toka nimeishi naye mimi nimemjua.
Hapo nyuma labda kabla ya tukio kutokea, huenda labda alikuripotia kuwa kuna mtu labda kakwazana naye na nini au haelewani naye kazini kwake?
Hapana, hajawahi kuniambia kitu kama hicho, kwa sababu siku zimekuwa nyingi na hamna taarifa yoyote tuliyoipata kwamba mtu wenu yuko sehemu fulani, hatujui. Kama ni kweli yupo katika mikono ya serikali, nilikuwa naomba watupe taarifa ili tujue jinsi gani ya kumsaidia mume wangu aweze kurudi nyumbani.
Piusi Bahati ni baba mzazi wa kijana Heri. Anakumbuka nini mara ya mwisho ameongea na kijana wake kabla ya kuchukuliwa na watu ambao bado hawajafahamika?
Mara ya mwisho tumeongea naye tu kwenye simu, masuala tu ya kifamilia. Nilimuulizia kuhusu chupa za soda, ndio hiyo sauti yake ya mwisho kuongea na mimi. Sikuwepo hapa nyumbani kwa siku ya Jumamosi, nimetoka, nimerudi nyumbani hapa majira ya saa 1:30 usiku. Nilipokaribia hapa nyumbani nikasikia sauti kama ya mtu analia. Lakini ile sauti kadri ilivyozidi kusogea nikabaini ni ya mtu mzima, sio mtoto. Na kweli nilipokaribia zaidi nikaona vijana wa watu wawili wamesimama na mmoja amekaa, na nikabaini kwamba alikuwa amekaa ndo alikuwa analia. Baada ya kufika nikauliza kuna nini? Mume wake na huyu ametekwa. Ametekwa, lakini tunahisi labda ni polisi watakuwa wamemkamata. Baada ya mke wake kuwa ametulia, nilimuuliza au kuna ugomvi na wateja wake? Maana yeye ni fundi wa vitu vya elektroniki. Akasema hamna. Labda mgogoro na wateja wake. Akasema hamna. Kuna tatizo gani hapo, nyinyi mnaishije? Akasema mbona hatuna shida yoyote.
Baba wa kijana huyu mara baada ya kusimuliwa mkasa Na mazingira ya kuchukuliwa kwa mwanaye, jitihada za kumtafuta kijana wao katika vituo vya polisi zilianza, japo anaeleza hakuna matumaini yoyote.
Huyo fundi mwenzake sasa kwenye saa 3 akampigia simu mke wangu. Wakaongea, baadaye akaniambia kuna simu hii hapa, hebu ongea nayo. Mimi nilienda leo Katoro kwa sababu baada ya kusikia kwamba huyo mtu alikuwa anaongea naye kutoka Katoro, mimi nimewaza kwamba labda niende Katoro polisi kuulizia. Inawezekana labda ni kweli watu ni wa Katoro wamempeleka kule. Nimefika kule nimeulizia, ila kuna mtu mmoja akaniambia kweli hapa kuna mtu aliletwa usiku wa kutokea Mwanza, umemuona? Ah, sijamuona. Tukaondoka kweli hapa asubuhi sana na mabasi ya kwenda Bukoba huko ili tuwahi. Tukafika kituo cha polisi pale, tukasalimiana nao, tukawaeleza shida yetu. Lakini wakashtuka sana, wakasema mtu atolewe Mwanza kuletwa hapa Katoro, kuna shida gani? Wakaitwa, wakawa wanaingia kwenye misero mle wanaita jina hilo, lakini hakuna mtu aliyejibu wala kumfahamu. Wakaangalia kwenye vitabu vyao wakasema hamna, hatujapata mtu kama huyo. Labda muende kituo jirani hapo cha Buseresere, jirani zetu watu wa Chato huko. Labda walipelekwa kule, lakini hapa hamna. Basi tukaenda tena pale Buseresere jirani tu, kituo kidogo cha polisi pale, napo tukapata majibu yale yale kwamba hapa mtu huyo hayupo. Ila haya maswala yanatokea sana, inawezekana ni watu tukachukulia rahisi, labda ni watu wabaya. Kesho nakuomba kama utapata nafasi, jaribu kwenda Central na vituo vya polisi mjini huko. Inawezekana hawa watu walikuwa ni wabaya, wakawa wameenda wamempiga wakamtelekeza huko, akaokotwa. Unaweza ukapata taarifa zaidi labda huko kwa haraka. Nikaenda Central, wakaangalia kwenye vitabu vyao mle hamna, labda hajaandikwa, ngoja tu taarifa zozote hapa za matukio hamna. Wewe cha msingi rudi kule Misungwi, kituo cha polisi, wale ndio wanatakiwa wawahoji wa eneo husika wa tukio lilipotokea na yule aliyempeleka.
Kwa mujibu wa baba mzazi, anasema taarifa aliyopewa na jeshi la polisi wilaya ya Misungwi ni kwamba namba za usajili wa gari linalodhaniwa kutumika kumbeba Heri imeonekana kwenye mfumo.
Baadaye katika kuwasiliana naye akaniambia gari tumeiona kwenye mfumo. Sasa tunachosubiria ni hizi simu, ndio bado hatujapata mawasiliano na mamlaka za simu. Yakikamilika na hayo tuoanishe sasa eneo gari hili linaposoma na hizo namba za simu zinaposoma, je, kuna mwingiliano? Tutaendelea kukufahamisha na sisi tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo taarifa za polisi ndo mpaka jana zilikuwa ni hizo.
Mzee Pius anaiambia Ayo TV kuwa baadhi ya ndugu wamekwenda mbali na kushauri uwekwe msiba kuomboleza kifo cha Heri Bahati, ila yeye kama baba amepingana nao.
Walifikia maamuzi ambayo ila mimi niliyapinga ya kwamba tuwaarifu ndugu wengine wa mbali tu tuweke matanga, ila mimi nilipinga kama mimi.
Kwa maana ya kuweka msiba.
Nikasema hapana, ni mapema sana. Ukisikiliza vyombo mbalimbali vya habari, kuna watu wana zaidi ya miezi hii tuliyopoteza sisi wa kwetu. Na watu wana miezi 6, kuna miezi 8, wengine mpaka mwaka. Sasa hayo maamuzi mimi hapana, sikubaliani nayo. Tuvute subira, Mungu yupo na tuendelee kumuomba. Kama yupo mzima basi tutaonana naye, na hata kama lolote baya limemfika basi tutaona hata mifupa yake. Mungu yupo.
Mzee huyu kwa sasa ndiye mwenye jukumu la kuilea familia ya kijana wake, kwa maana ya mke wa kijana wake pamoja na wajukuu zake.
Yupo hapa kwangu, hayuko tena kule kwake. Kwa hiyo zile mahitaji yale ya msingi atakuwa anakuwepo, yupo hapa kama mwanafamilia mwingine yeyote.
Ndio mwanao.
Yeye na watoto wake. Tukipata tutakula, tukikosa sio wao tu watalala bila kula, wote tutalala bila kula. Limetupa mawazo sana kiasi hata mpaka afya kudhoofu. Huwezi ukakaa na amani kwa sababu hujui huyu mtu huko aliko yuko salama au namna gani.
Na kama yuko salama, yuko mazingira gani? Sasa kila hilo ukiliwaza, ukiweka kichwani, unashindwa kupata majibu ya moja kwa moja. Tungekuwa tumeshapata kwamba kama ameshakufa tukajua moja kwamba basi ameshakufa. Lakini sasa bado mawazo, maswali ni mengi yasiyokuwa na majibu. Muda unazidi kuwa mrefu. Anafanya nini? Kama yuko kwa mtu tu, anamlisha kwa faida gani?
Mara baada ya kuelezwa kwamba kabla ya tukio la kijana Heri Bahati kuchukuliwa na watu wasiofahamika, alitumia usafiri wa bodaboda, Ayo TV imempata Michael Paulo, dereva pikipiki maarufu bodaboda, aliyembeba muda mfupi kabla ya tukio la kuchukuliwa kwake.
Jioni mida ya saa 12 kwenda na nusu hivi, nikapigiwa simu na mdogo wangu, nikaenda chapu. Nilipofika ofisini akaniambia, sasa kaka, nenda na kaka hapa uende naye pale ambapo zinasimama gari za kutoka Geita Katoro, kuna mzigo mnaenda kupokea. Heri sasa akachukua simu, alikuwa anatumia simu ile ya mezani, akaichukua akakaa kwenye pikipiki, nikaendesha. Akaniambia chapu, fanya fast, maana jamaa ameshafika pale. Tukafika sehemu ile ambayo huwa gari zinasimama, nikapaki pikipiki, akashuka. Na kumbuka alivyoshuka alipokea simu ya yule aliyekuwa anawasiliana naye, maana yake yule anayekuja na mzigo. Alipopokea ile simu akamwambia uko wapi? Akamwambia mimi nishafika hapa siwaoni. Akasema nakaribia, tunafika hapo muda sio mrefu. Wakati anaongea na ile simu sasa, tunafika hapo. Sasa mnafika hapa, mimi nishafika, umeniharakisha nije hapa, nishafika. Wakati anaongea na ile simu wakatokea watu nyuma yake. Nyuma. Yaani yeye alikuwa mwelekeo hivi, lakini yeye akatokea nyuma yake watu wawili. Mmoja akavaa kofia, afu alikuwa na ndevu hivi. Afu mmoja hana kofia, yeye kanyoa tu kawaida. Walivyofika pale, wakati yeye anazungumza na simu bado, akamshika mkono. Yaani kama vile wanasalimiana tu, ila walitoka nyuma yake. Akamshika mkono na mwingine akamshika. Sasa nikaona wamemshika kama wamemkwida hivi. Ndio mimi sasa nisema mbona wanamkwida tena, nikashuka kwenye pikipiki. Nilivyoshuka kwenye pikipiki, dakika chache tu gari ikafika pale. Ile gari ilitokea mbele yao. Yaani wale waliomkamata walitoka nyuma yake, alafu gari ikatoka mbele. Ikafika ikakunja breki mbele yake. Saa hiyo hiyo milango ikafunguliwa, akakamatwa. Alivyokamatwa akawekwa kwenye gari. Sasa alivyokamatwa, lakini kuna mwingine alikuwa kwenye gari ana pingu. Kwa alivyomtupia mle wakampiga pingu. Mlango ukafungwa. Na mle kwenye gari alikuwemo mtu mwingine. Alikuwemo mtu mwingine ambaye sasa anahisi ndio yule alikuwa anawasiliana naye, alikuwa naye kwenye gari. Sasa maana tukio lilikuwa ni muda ule, mazingira yale pale wao kuna kituo cha waendesha pikipiki. Wale bodaboda wa pale na wenyewe wakawa wamesogea sasa kwenye ile gari. Walivyosogea kwenye ile gari ilikuwa ni kitendo cha muda mfupi sana. Wakawa wamemweka kwenye gari, akazunguka upande wa kushoto sasa, akafungua mlango yule mmoja. Alivyofungua mlango, maana mimi na mimi nilikuwa upande ule ule wa kushoto. Sasa niliona pingu, nikaona sasa wenye pingu ni maaskari. Sasa kimsingi hauwezi kumwingia askari akiwa kwenye shughuli zake. Unakuwa umemvamia askari akiwa anatimiza majukumu yake. Nikawa nisimama pembeni nilivyoona pingu. Alivyofungua mlango, pia kwenye mlango wa ile gari, chini ya mlango pale kulikuwa kuna silaha. Ambazo zile silaha mara nyingi wanazo maaskari, zile SMG zile. Mlango ukawa umefungwa. Ilivyofungwa tu mlango, gari ikaondoka kurudi kama inakuja Usagara. Na mimi sasa ndo nigeuze pikipiki, nikaokota ndala zake maana aliziacha pale chini, na nikaangalia plate number ya ile pikipiki.
Ile gari.
Ya ile gari ilikuwa ni T 990 CWU. Nikaikopi ile namba.
Gari ilikuwa aina gani?
Ilikuwa gari kama Carina hivi, lakini rangi ya silver iliyopauka. Baada ya pale sasa nilivyoifukuzia ile gari, ikawa bahati mbaya imenipoteza siku hiyo, sikuona mwelekeo imeelekea wapi. Maana mita kama 10 ugeuze pikipiki afu yenyewe imeshaenda, gari sikuiona. Basi baada ya hapo, lakini wale mabodaboda wa pale walisema hii gari imekuja muda mrefu hapa, kama imepaki. Kuna sehemu wao wanasimama matrafiki. Alafu kuna miti miti fulani, kuna shule ya msingi iko kwa pembeni, alafu kuna miti. Wao wanasimama pale, gari ilipaki pale muda mrefu. Halafu hao waliokuja nyuma wakamkamata, walichukua bodaboda wakaja Usagara, wakarudi, wakaja, wakarudi, na maana walikuwepo muda kwa mujibu wa maelezo ya wale bodaboda.
Wewe ulibahatika kuwaona, pengine walikusemesha labda wewe?
Na mimi kwa sababu nilikuwa kama mita 10, alafu yeye alikuwa anaongea na simu. Na maana walitoka nyuma yake tu wao wakamshika, na walivyomshika tu gari ikawa imefika pale. Yaani kwa ni kitendo cha dakika chache sana. Gari ikawa imefika pale na milango imefunguliwa na kumtupia kwenye gari na akapigwa pingu. Yaani kitendo dakika chache mno.
Wewe ilikustaajabisha kwa kiasi gani lile tukio pengine?
Ilinifanya nifikirie sana, kwa sababu ni habari ngumu kidogo ambayo mimi ndo nilikuwa naye wa mwisho. Nimembeba, nimempeleka. Sasa inaleta maswali hata kwa familia kwamba ulimpeleka wapi, yuko wapi. Kwa hiyo iliniumiza sana kichwa. Lakini kilichonipa faraja kwamba pingu na silaha wale ni askari, na ni mchana ile. Ilikuwa ni jioni inaelekea, lakini bado peupe. Saa 12:30 ilikuwa bado peupe. Ikanipa faraja kwa mbali, lakini bado haikuniweka katika hali nzuri. Maelezo nayotoa kama haya sasa pengine mtu kuyaamini na kuwa changamoto.